Hello, mambo vipi? Hii ni Mtitu Media tena, na leo tupo katika kipindi chetu kinaitwa Heartbreak. Hiki ni kipindi kipi ambacho lengo lake ni kuelezea historia mbalimbali ambazo mtu amewahi kupitia katika mahusiano, hasa historia za maumivu. Lengo ni kujifunza na kutoa maoni maybe kwa watu ama na mtu ambaye hajawahi kupitia kitu hicho afanye nini ili asikutane nacho. Na leo naanza mimi mwenyewe kama Chambo Dula Khan. Mi leo nitawapa story moja ambayo ishawahi kuniumiza sana. Kuna mwanamke bana, nilikuwa nampenda sana sana sana. Ujue siku moja tulikuwa tumekaa na wana kijiweni, alipita mwanamke mmoja yuko chap sana, yuko lesi, anatembea haraka, amenuna nini. Machizi aliniambia yule demu bana hajawahi simama hata akiitwa na nani yani. Yani ni demu ambaye mgumu sana nye wao ni tunaita ni mgumu. Kwa hiyo mimi nikawa nimejaribu bahati yangu hiyo siku amepita, niliambiwa jina lake. So anapopita pale nikamwita mara ya kwanza, mara ya pili nimemwita, mtoto akasimama kweli, umeona? Sasa alivyosimama nikawa na hii sijaamini, mbona wameniambia hivi, hata masela wenyewe hawakuamini. Kwa hiyo nikawa nimepigwa na butwa, hata kwenda nashindwa. Kwa machizi wakanisukuma, nenda baba nenda, nikaenda pale. Nimefika, si unajua zile, nikawa sina hata la kuongea na mtoto mwanangu da. Kwa nimefika pale, mambo poa, mzima mzima, unaitwa nani? Mtoto akanitajia jina. Kwa kuwa inatakiwa usiwe na haraka by the way, mimi nikamwambia naomba tuwe marafiki, naitwa Abdul. Kwa mtoto akakubali akasema haina shida, urafiki tu hilo halina shida. Kwa tukawa tumeenda, ujue nikawa namvutia gepu sasa. Umeona ile nimemvutia gepu siku ya kwanza, ya pili, kumbe kuna machizi wameona wivu mwanangu, wakanambia kwanza, akaanza mchizi wa kwanza akanambia yule mtoto bana, mimi mwanangu nisharuka naye, afu nikicheki mchizi ni rafiki wa blaza yake. Ah, so nikaamini, ikabidi niachane na yule mtoto, nikawa sina hata time naye. Sasa siku moja nimekutana naye akanambia, mbona saizi kama unanichunia sana nini? Ah, sikumwambia sababu kwa sababu ningekuwa kama namchunganisha mchizi, nikamwambia hamna tu mambo mengine. Kwa hiyo tukawa tumeongea, lakini mchizi imepita muda kidogo akanambia hamna, nilikuwa nakuzingua. Mchizi wa pili naye akanambia nilikuwa nakuzingua. Kwa hiyo nikaamua kuruka na yule mtoto bila kupoteza muda bana. Ile nimeruka naye mtoto akawa kabisa ananipa respond ambazo naona kabisa mbona hii mali ya kwangu, umeona. Lakini kwa ile siku akanambia kwamba jibu lako nitakupa kesho. Ujue kwa akili ya kawaida mimi nilikuwa napenda sana mwanamke ambaye ananiambia jibu langu atanipa kesho. Naona ni mwanamke ambaye yuko smart, anahitaji kutulia, kutoa maamuzi, yani sio mwanamke cheap. So kweli kesho zile zikaenda, lakini mwanangu anakuambia hata sukari ikizidi sana sio tamu mzee. Kwa hiyo ikawa inazidi kwenda, nilipewa kesho nyingi, kesho nyingi, kesho nyingi, wiki ya kwanza, wiki ya pili naambiwa tu kesho mwanangu, kesho kesho. Ilifikia hatua yule mtoto kanibadilishia njia. Umeona, amenibadilishia njia, nikasema sikubali. Siku moja namuona yule anapita kule, nikawa nimemlia shortcut nimzuie mbele, ile anafika tu namzuia mbele nakutana na bi mkubwa mitaa ile pale, yani na bi mkubwa yuko pale pale kwanza kwenye ile mitaa. Sasa mtoto amjui mamangu, umeona. Kwa hiyo akashindwa kujizuia, akanichekea nini nini, lakini mimi nikavunga, nikafanya kama sijamfuata yeye, nikawa namsalimia bi mkubwa pale. Dakika za mwisho nikamsalimia bi mkubwa nakumbuka nikazuga kuwazima simu. Kwa nimezuga, lakini mtoto namuona yule pale. Kwa nikamwambia bi mkubwa mara moja, kuna mtu nawahi na deni langu pale na kurudia. Kwa nikawa nimemkimbilia yule mtoto, umeona? Nimemkimbilia, nimemkuta pale mwanangu, namuomba majibu. Yaani kabisa unaona anakubali, lakini kuna kitu kinagoma, yani bado ananiambia tena jibu kesho. Da, mwanangu zilienda mwanangu, huwezi amini, ukawa umeisha kama mwezi mmoja. Sasa nilikuwa na mwanangu anaitwa Chesco. Huyo mchizi ni noma mwanangu, yaani kitu cha kufurahisha bana. Siku moja Chesco akaniambia, mwanangu, leo majibu lazima tuchukue kwa njia yoyote ile. Umeona? Leo kwa njia yote lazima tuchukue majibu. Tunafanyaje baba? Akasema tuende, huyu si ametupiga chenga. Mwanangu tukaenda hadi kwao. Mwanangu alikuwa bisho, ni bisho sana Chesco. Alikuwa amekula college fulani nyeupe hivi, ikabidi aivue abaki kifua wazi. Ujue ilikuwa giza night hivi, kwa ukivaa nguo nyeupe inaonekana. Kwa hiyo ikabidi avue nguo ile abaki kifua wazi, afu tukaruka ukuta mpaka ndani kwa mchumba mule anamokaa.
Tumeruka ukuta mwanangu, huwezi amini, yupo jikoni. Bi mkubwa wake kaangalia hivi, kaelekea hivi, kaupa mgongo mlango, mchumba ndo amegeuka hivi, mwanangu akawa anachungulia, anamwambia njoo njoo, hutaki. Mwanangu anamtishia pale, kwa mchumba anaogopa, mwanangu anakuja kukinga maji, anatukuta mwanangu anamwambia, yani usipokuja leo hatuondoki humu ndani, na mchumba lazima atoke, anaogopa, ujue kesi zile nini, anaogopa kipi. Kwa mchumba akatoka. Ile ametoka, nakumbuka tuliongea muda mrefu sana, like 2 hours. Vipi mama, mbona hutaki kunipa jibu langu? Tumekaa mwanangu pale, mchumba akanipa sababu ambazo zilikuwa zinamfanya acheleweshe majibu, yani kwamba mimi nilikuwa siaminiki. By the way, anasikia mengi kuhusu mimi, lakini nikamwaminisha, nikamwambia kwa ajili yake mimi nitabadilika kweli. Mtoto akanielewa. Kuanzia siku ile nikakubaliwa officially, umeona ya sio ile tu wana kudoubt. Kwa hiyo tumekaa mwanangu, tulienjoy mapenzi yetu, yani moment fulani hivi za mbele tumeishi, tulikuwa tunatoka tunaenda ku breeze somewhere nini, so yalikuwa maisha fulani mazuri, lakini huwezi amini nimeenjoy kwa mwezi mmoja. Kumbuka nimemtongoza mwezi mmoja, nimeenjoy naye kwenye mapenzi mwezi mmoja, afu baada ya huo mwezi mmoja mwanangu, siku nimetoka zangu tu hivi skuli mwanangu, nilikuwa nakaa bweni Ijumaa, nimerudi zangu Misele, nilikuwa na tabia ya kwenda kumsalimia. Siku nimeenda mwanangu, nakuta tu ananiletea vitu ambavyo nishawahi kumgei, amenuna like analia. Namuuliza shida nini, hataki. Lakini kitu alichosema ni kwamba mimi na yeye tuachane. Mwanangu, nilipambana kujua sababu. Mchumba alisema naomba tuachane. Why hataki kuniambia why? Nimekaa kama nusu saa hivi da, nikaona nachelewa skuli mwanangu, ikabidi niinuke pale nitoke zangu nirudi skuli. Lakini wakati huo narudi skuli na maswali mengi, sielewi sababu gani imemfanya yule mtoto, yani sababu gani imemfanya niambie tuachane, no reason bro. Nimetembea na mawazo, narudi shule kwenyewe nimechelewa, nikawa na kesi mbili kabisa, umeona. So nimekaa siku hiyo, nikaona haina shida, nikawa natoroka bado shule, namfuata shuleni kwao mwanangu, nijue tu sababu. Huwezi amini mwanangu, ile sababu niliikosa, yani sababu nilikosa kuijua mwanangu. Tumeenda yale maisha, ilifikia hatua nikakata tamaa, nikaona anyway, huenda hakuwa nini, hakuwa riziki yangu kama sababu hadi leo sijui. Lakini siku mwanangu akaja kumuuliza yeye sababu nini ambayo imekufanya labda maybe umkane mwana. Sababu aliyeitoa mwanangu ilikuwa ni sababu ambayo da, yani yeye aliambiwa anatoka na mwanamke ambaye mimi ni ndugu yangu. Yani huyo mtu aliyomwambia aliniona mimi na mwanamke, lakini huyo mwanamke mimi ni ndugu yangu. And by the way siwezi nikawa na mahusiano naye yoyote, lakini ndo aliambiwa ni mwanamke wangu, kwao akawa amepewa hivyo mavibe nini, ndo sababu ya kuachana da. Kwa hiyo nakumbuka ni kipindi ambacho niliumia sana, alafu yani kile kipindi niliumia, sipati picha. Isitoshe nilikuwa kwenye umri fulani hivi, umri mdogo sana, so ni moja kati ya stori ambazo zimewahi kuniumiza. Sasa na wewe njoo hapa kwenye Heartbreak utupe stori yako. Mimi nina stori nyingi, leo nimeanza na hii, lakini kesho kutakuwa kuna stori kali zaidi. Naitwa Dula Khan, Heartbreak ya Mtitu Media. Welcome.